Mwambia niliona Marsden. Sasa tulikuwa kwa bar.
Mhm.
Mala weba lisina lyase
Mhm.
Akaanza kunipinga. Nikamwambia nimeona Marsden.
bali khwesa kamakhuwa.
Mhm.
Hapo akaanza kupingana.
Mhm.
Nikamwambia utaona tu Marsden, mimi nimemuona ako tu around.
Mhm.
Sasa asubuhi nilikuwa napeleka wanafunzi kutoka huko tukamwona hapa kwa barabara.
Mm.
Hata ni kama alalia kwa matanga hapo, hii matanga yenye ilikuwa hapo. Sasa alikuwa anaenda nyumbani.
Anatembea tu?
Sasa alikuwa anatembea tu.
Hey.
Ndio sasa tukamfuata.
Unajua tulikuwa tunapishana na hii jana na hii jamaa.
Mhm. Mhm.
Hii kijana walisema alipatikana kwa nyanya yake ambaye anazaa mamake. Tukapishana tukasema kwani ni pepa ambaye anatoka kwa seli mpaka apatikane kwa kina mama huko Chibweka.
Umesema kwamba alionekana katika area hii muda gani?
Sasa one week ago vile familia wanasema.
Mhm. Mhm.
Sasa alienda kwa nyanya yake, ati nyanya yake akashtuka sana mpaka akampa shilingi 800.
Akakula sapa huko.
Akakula sapa huko.
Mhm.
Sasa jana vile hii jamaa tulikuwa naye jana nikapishana naye akasema nimeona hii ndume.
Mhm.
Leo kukuja kupitisha kweli ndume imewawa iko chini.
Na sasa mnaona kwamba ni kwa nini polisi walichelewa kutangaza kwamba amepotea? Ndio wakatangaza tu juzi.
Ni kama walijaribu mbinu kwa sababu ni aibu kwao. Wakaona hapana, wache tutafute kwanza polepole ndio tutangaze. Hii jamaa alikuwa amepotea one week ago.
Mhm.
Kwa sababu tena kutoka Nairobi hana transport, alikujaje?
Na alitoa wapi 800 ya kupatia nyanya yake?
Na tena 800 hiyo alikuwa alitoa wapi?
Na alitoa wapi?
Unajua ni ngumu.
Mhm. Mhm.
Na mavazi yake hii tena alibadilisha namna gani njia ile?
Na ile ile tu yake ni anakuanga na huko nayo huko.
Kwani hii ndiyo imekuwa mavazi ya mabuzi ama nguo zilipelekwa wapi?
Angekuwa na mavazi ya
Na nani alimpa nguo akabadilisha? Si unaona kazi ni ngumu.
Ni ngumu. Kwa hivyo mnasema kwamba alionekana akiwa tu ni mtu relaxed ama alikuwa anakaa kuogopa ogopa?
Ana wasiwasi.
Ah, kwa anaogopa, alikuwa amevaa tu mask. Anatembea tu amevaa tu mask.
Mhm.
Anatembea tu amepiga tu mikono, anatembeanga tu hivi. Anatembea tu pole pole hivi.
Eh.
Hana haraka.
Hana haraka. Hukumsalimia?
Ah, sasa vitu muona, si ndio? Sasa unamsalamiaje na hujui amebeba nini kwa mfuko?
Eh. Mm.
Sasa hapo huwezi msalimia. Sasa tukaitana na wenzake tukaambia twende hivi. Sasa vile alifika hapo akaanza mbio.
Kaanza mbio
Mwenyewe.
Mwenyewe tu akaanza mbio. Sasa vile alianza mbio sisi tukajua sasa kama ana makosa anatoroka nini?
Mm.
ndio tukafuata.
Ya kuja hapo tukafuata mbio. Kuja hapo akajifungia kwa nyumba ya wenyewe.
Mhm.
Sasa leo huyu ndiye amekuwa mwanaume kamili ambaye wakati alikuwa amejificha alitoa yeye kwa nyumba na akatupa kwa watu.
Mhm. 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 Tueleze ilikuwaje? Alikuwa ana resist?
Wakati tulifuata huyo jamaa alikimbia mpaka akaingia kwa nyumba akajifungia akafunga milango yote.
Mm. Mhm.
Alafu sisi tukaona dirisha ya bafu. Ile dirisha tulitumia kupita mpaka tuingie ndani, tukatafuta kwa nyumba tukampata kwa mbao chini. Ndiposa tulipomuuliza akasema wacha niwaelezee. Tukasema wewe ulieleza kwa polisi yako iliisha. Tukamtoa nje, ndiposa vijana wakammaliza.
Mhm.
Ya, ilikuwa hivyo.
Na sasa alikuwa anaonyesha resistance ama?
Hata alikuwa anaongea lakini mambo yake hayakuwa yanasikika sababu alikuwa anatetemeka sababu ya umati wa watu.
Mhm. Mhm.
Ya.
Naam.
Hata yeye alimuuliza bwana, huu unaua watu.
Tulimuuliza
Akasema ngoja nitakwambia. Jamaa hawana time ya kuongoja.
Ulimuuliza, alikwambia ameua watu wangapi?
ingalau hakueleza watu lakini alikuwa anasema tumeua.
Mhm.
Wameua na tukamtupa nje sababu watu walikuwa wameingia kwa nyumba wanataka wamuue kwa nyumba. Na si hatukutaka akufe kwa nyumba, tukamtupa nje.
Mhm.
Tulipomtupa nje, vijana walikuwa wamejihami na marungu wakampika hadi kufa.
Mhm.
Yeah.
Naam, la mwisho mnatoa wito gani kama raia wa eneo hili? Kando na Marsden kuna mengine pia.
Sisi wito wetu katika area yetu ya Muhoya, sisi hatutaki wauaji. Sisi tunataka watoto wetu wajifunze mambo mazuri, hata kama kwenda kanisa waende kanisa, lakini mambo ya kuua watu hatutaki. Na serikali ikipata mtu kama huyo muuaji, kama ni vizuri wamfunge maisha, wakimwacha arudi kwetu, sisi bado tunamaliza tu.
Mhm. Naam. Asante sana.